Leo ni siku ya kwanza ya mwezi wa tatu mwaka 2021 na hii ni Entertainment Discussion, Brothers and Sisters. Jumatatu Blue Monday kutoka kiwanda cha music. Bwana bwana, yako mambo mengi sana ambayo yamejitokeza this weekend, so nikaona acha tupite nayo tuyafahamu ambayo yamejiri. So weekend hii kumekuwa na mambo mengi sana kwenye industry ya music. Unajua yote kwa yote ni brand new joint ya Dulla Makabila ambayo design kama imezua gumzo fulani hivi, kwa sababu ameweka wazi baadhi ya vitu ambavyo yeye kama msanii ameona ni sahihi avizungumze kwenye ngoma yake ambayo inaitwa Sema Kweli. Sasa mimi nataka nikukimbize tu kwenye verse ya pili ambapo ameonyesha kama ameshikiliwa na watu fulani hivi, alafu anamuamrisha kusema ukweli ama kutaja baadhi ya mambo ambayo huenda wao ndo anayataka Dulla ayataja. I don't know, lakini kwenye hii verse Dulla amezungumza mambo mengi sana, sio kina Nenga, kina Nandy, amewazungumza Chawa, vitu ni vingi sana amevizungumza, lakini ya ameimba amesema hivi, labda ni mnukuu. Anasema kwamba sawa, nitasema yote ila kwanza weka silaha chini.
Sawa, tasema yote ila kwanza weka silaha chini.
So jamaa kama akaweka silaha chini hivi, alafu Dulla ndo akaanza kuzungumza sasa. Akasema kwamba yani kusema ukweli Majizo na Chibu hawapendani.
Yani kusema kweli Majizo na Chibu hawapendani.
Ninasema kweli, nyie msije kuniua. Ebu kwanza nilegezee kamba. Halafu akaendelea kutaja mambo mengine mengi sana ambayo kiukweli ni makubwa, ambayo anaamini ni kweli na anasema ukweli. Hii nimeileta tu kwako mdau, kwani wewe unaonaje? Anyway, tarehe 26 Februari miaka kadhaa iliyopita tasnia ilimpoteza kiungo muhimu sana kwenye industry, na mzungumzia Ruge Mutahaba ambaye amekuwa mbele kuhakikisha mambo yanaenda sawa. Najaribu kuunganisha matukio hapa. Story ya Dulla Makabila na alichokiandika Majizo kwenye ukurasa wake wa Instagram kuhusu kumkumbuka Ruge. Labda ni nukuu alafu ndio utanielewa. This weekend amesema hivi, nimemkumbuka mshindani wa kweli katika biashara, alafu hashtag Ruge Mutahaba. Zamani nilitamani kufanya kazi pembeni yake. Hakuogopa kuniambia sitoshi na alinipa maelekezo ya kitu nifanyie kazi. Nilikifanyia kazi na kwenda kukitumia mahali pengine. Nilipoanzisha redio nilimpigia simu. Hakuacha kunipongeza na kunipa ushauri. Ndo alikuwa mshindani wangu. Kuna nyakati tulikuwa tunapishana kabisa mitazamo, lakini haikuwahi kuwa personal. Kila tukio la EFM Ruge Mutahaba alikuwa ananipigia simu kama sio kuja kabisa. Tulipatwa na msiba, alikuwa anakuja sherehe zetu, alikuwa anapiga simu kunipongeza. Birthday zote za EFM akiwa hai nilikuwa napokea salamu zake. Kila hatua kubwa tuliyopiga alikuwa anaona ni mafanikio ya tasnia na ni mafanikio ya kijana, hivyo alipongeza. Leo hii EFM inakamilisha jengo jipya katika ukubwa huu. Natamani yule jamaa angekuwepo. Nina hakika angekuwa ameshakuja pale. Kama asingekuja ningeshapokea simu akitoa ushauri makini kabisa in details. Kwa sasa hatuna tena mshindani wa kweli kiasi hicho mwenye uthubutu wa angalau kutupigia simu sisi kama washindani wao katika biashara, sio kutupongeza wala kutushauri. Game imemisi. Hashtag Ruge Mutahaba. Mimi namuombea pumziko la milele. Sisi tutaendelea kusukuma hii tasnia aliyoipenda sana kwa maslahi ya vijana wa nchi hii hadi tutakapoonana tena. Hashtag Ruge Mutahaba. Alichojaribu kumaanisha hapa ndugu yetu Majizo ni nini? Kwamba ni kama hakuna mshindani mwingine ambaye anamuona mbele yake hivi ambaye alikuwa ni mshindani wa kweli. So design kama ame take over the game, halafu shughuli inaendelea. Mimi naomba nisiongeze chochote kabisa, niache mambo kama yalivyo. Hii ni Entertainment Discussion, naitwa Innocent Mashauri wa Mwananchi Digital.